Mwezi wa Shaaban kwa ni jambo la wajibu. Unafunga Ramadhani, unafunga Jumatatu, Alhamisi, masiku meupe. Adhabihi, na baina ya adhabu zake Allah, wikayatun, pawepo na kinga, biamali saliha, kwa kufanya vitendo vizuri. Wa min a'dhamiha, na katika zile a'dhamuha, iliyokuwa amali njema tukufu zaidi, miongoni mwa amali zilizokuwa tukufu, asiyam, ni ibada ya funga kama tunavyosoma. Kwa hivyo ina sheria nyingi kwamba funga ni kinga, na peponi kumewekwa mlango maalumu huo wataingia watu wanaitwa wafungaji, unaitwa Rayyani. Sasa mtu anaweza kauliza swali, sasa huko mlango, Mtume amesema peponi kuna mlango, mlango huo hawatoingia isipokuwa wale waliofunga tu ndio watapita mlango huo, wakimaliza utafungwa mlango huo. Swali litakuja sasa, kuna Muislamu gani ambaye hafungi? Watu wote si wanafunga? Basi watu wote watapita hapo. Umefahamu vizuri? Sivyo hivyo ulivyokusudiwa hiyo hadithi. Maana ya hadithi ni kwamba wale watakaokuwa wanafunga sana, sio wewe umefunga Ramadhani tu ndio ukapita mlango huo, hapana. Kwa sababu hiyo itakuwa ni jambo la wajibu. Unafunga Ramadhani, unafunga Jumatatu, Alhamisi, masiku meupe, sijui funga ya Arafa, funga kaza kaza, wewe ndio shughuli yako hiyo, ndio utapita mlango huo. Lakini kwa kufunga Ramadhani tu wewe siye, utapita mlango mwingine. Si kama huingii peponi, lakini mlango huo umewekwa special kwa wenye kufunga, lakini kufunga kwenyewe kulichokusudiwa wale wenye kufunga sana, ndo maana yake. Sasa Qur'ani katika ibada zote kama tulivyosoma, Qur'ani haikufafanua, inakuja tu inaweka mujmal, yani ujumla tu, ibada hii imewekwa muifanye. Anayefafanua sasa hiyo funga ifungwe vipi, watu wafanye vipi, hayo ni mambo yake yeye Bwana Mtume. Sasa shida hapa inakuja, mtu akawa hasomi dini, atakuwa hajui hata kwa kufunga anafunga vipi. Je, kwa mfano yeye ni msafiri, usafiri wenyewe uko vipi, safari gani, akikuweko wapi ndo aanze kufunga labda, au yeye ni mgonjwa, ugonjwa wa aina gani, kupoa vipi? Yani kuna mambo mengi ambayo, kwa mfano mzuri, sisi hapa tulisoma kitabu special kinazungumzia masala ya funga, Ashamil Masail Siyam wal Itikaf wa Lailatul Qadr. Kwa hiyo tulikisoma kitabu hicho kama miaka mitatu tulikuwa tunasoma. Kwa hiyo tukasoma mambo mengi ambayo yanafungamana na funga. Kwa hiyo kwenye Qur'ani hukuti ibada ya aina yoyote ambayo imefafanuliwa namna ya kufanywa, hakuna humu. Humu kumeelezwa tu, Mtume yeye ndo anafafanua katika kila ibada ambayo hii yafanywa hivi, nguzo zake ziwe hivi, sharti zake ziwe hivi, utekelezaji uwe hivi. Hayo anafanya yeye Bwana Mtume. Kwa mtu akichukua tu aya akisoma tu, huwezi kupata ufafanuzi kinachokusudiwa hapo maana yake nini, hilo mpaka umfate Mtume. Kwa hiyo huwezi kukwepa wewe kumsoma Mtume ukawa utakuwa unajua dini, haiwezekani.